Akisimulia tukio hilo kwa masikitiko makubwa, mke wa marehemu na wananchi waliofika eneo la tukio wamesimulia tukio lilivyotokea.
Maana mimi naenda kazini nikasema, haya mume wangu, Mungu akutangulie. Basi ndo basi. Hata siku za nyuma tujaikosana, tujaifanya nini, basi ndo historia imeisha.
Sisi vijana inatakiwa tusiwe tunajichukulia maamuzi ya kwamba, maana kitu kitayari ukishakiona kwamba labda ni moja mbili tatu, afu kajichukulia sheria mkononi kwenda kuamua maamuzi kama aliyoamua mwenzetu.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, mwenyekiti wa kijiji cha Ihanda wilaya Mbozi mkoani Songwe, Nico Mwaiswelo, amesema tukio hilo limetokea leo Machi 3 majira saa 1 asubuhi, huku diwani wa viti maalum tarafa ya Vwawa Crescencia Kapange akiwataka vijana kutochukua maamuzi magumu, ambapo ameongeza kuwa kijiji hicho kimekuwa na matukio mengi ambayo yanatoa taswira mbaya.
Tukio limetokea katika kijiji chetu cha Ihanda, tukio la kusikitisha la kijana mwenye umri wa kati ya miaka 20 na kitu hadi 30 na ambaye amejinyonga katika kijiji hiki cha Ihanda.
Vijana wetu wanajichukulia maamuzi magumu ambayo hata sisi tunapata wakati mgumu kuyajibia pia. Kwani kwa mfano kama hawa wakunywa sumu, vijana wa matukio ya haya ya kiwivu wa kimapenzi la leo lililotokea, na kuna mama mmoja akitokea kijiji cha Ihanda Mpande alitolewa, walimtoa ngozi kabisa.
Kila nafsi itaonja umauti. Kutoka hapa katika kijiji cha Ihanda wilaya ya Mbozi mkoani Songwe, Manuel Kaminyoge, EATV.